Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema leo kabla ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting watamtambulisha kwa mashabiki beki mpya wa timu ya Yanga Mamadou Doumbia kwa mara ya kwanza. Mamadou Doumbia ametua Yanga akitokea klabu ya Stade Malien, mabingwa wa ligi kuu ya Mali, lakini pia alikuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Mali ambayo inashiriki michuano ya CHAN huko Algeria. Kamwe amewataka mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa siku hii ya leo kumkaribisha beki huyo kisiki. Lakini pia Aiza Ali Kamwe amesema mkakati wa kushinda mechi 8 mfululizo wanauanza leo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema wamekuwa na muda mzuri wa maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting ambao unapigwa siku hii ya leo Jumatatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kaze amesema wanakwenda kuikabili Ruvu Shooting kwa tahadhari kubwa, wakifahamu ni timu inayowapa ushindani kila wanapokutana nayo. Kitu cha kwanza, tumekuwa na wiki nzuri, tumepata siku 7 za kupumzika. Siku hizo zimetupatia muda wa kuongeza fitness za wachezaji. Sasa ninaweza kusema ilikuwa wiki nzuri ya kupumzika na kurekebisha mambo mengi katika timu. Mechi yetu na Ruvu haijawahi kuwa nyepesi kabisa. Kama inakumbukwa kule Kigoma tulisuluhu pointi 3 za leo ni muhimu sana katika kukusanya zile za kuelekea ubingwa, amesema Kaze. Kaze amebainisha kuwa kiungo Khalid Aucho anaendelea vizuri baada ya mazoezi ya mwisho ambayo yamefanyika siku ya jana. Watafanya tathmini kuona kama ni wachezaji gani watatumiwa katika mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia kuhusu beki mpya wa timu ya Yanga Mamadou Doumbia, Kaze amesema beki huyo anaweza kuwakabili Ruvu Shooting kwani vibali vyake vyote vimepatikana. Inawezekana leo mkamuona Mamadou Doumbia, lolote linawezekana. Vibali vyake pia vimekamilika, kilichobaki ni kuangalia fitness yake tu. Kama atakuwa tayari kucheza basi atakuwa ni ndani ya kikosi ambacho wataikabili Ruvu Shooting. Nini maoni yako? Tuachia hapa katika chaneli yetu na tutakujuza matokeo na kila taarifa kuelekea mchezo huu Yanga dhidi ya Ruvu Shooting.